Kwa hiyo uwe tayari kusikiliza na vile vile utapewa nafasi ya kuuliza maswali au swali. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Biblia yangu ni ya lugha nyingine, lakini ina maana hiyo hiyo. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, na ni mwokozi wa mwili. Mwokozi wa mwili ni Yesu. Katika mstari hii tunaona mwanaume, tunamuona mwanamke, tunamuona Kristo, tunaliona na kanisa. Lakini kusudi kubwa sana la Mtume Paulo kuandikia Waefeso ni kuonesha madaraka na wajibu alionao mwanaume katika familia. Mwanaume na madaraka yake alionayo katika familia. Lakini kuna swali moja tunaloweza kujiuliza hapo. Je, maandiko matakatifu yana lengo la kumuinua mwanaume juu sana kuliko mwanamke? Je, maandiko yana lengo la kumuinua mwanaume kuwa mbabe dhidi ya mwanamke? Maana maandiko yanaeleza mwanaume ni kichwa. Kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa. Sasa maandiko yanatuonesha madaraka na wajibu alionao mwanamke, wala hayana lengo la kumwinua mwanaume kuwa zaidi au kuwa rais, kuwa mfalme. Tena nisitumie rais, kuwa mfalme juu ya mwanamke. Hapana. Hapana. Yanaonesha wajibu alionao. Unajua kila taasisi, kila idara lazima iwe na utaratibu. Iwe na utaratibu. Iwe na uongozi ambao utaisimamia ile taasisi. Sasa ndoa ni taasisi. Na katika ndoa Mungu ameweka utaratibu. Nani awe kiongozi, nani afuatie, na mwisho awe nani. Huu ni utaratibu katika mfumo wa taasisi ya ndoa ambao Mungu anauweka. Kwa hiyo mwanaume anavyotajwa na maandiko ni kiongozi katika familia. Anaposema ni kichwa cha mkewe, maana yake ni kiongozi wa familia. Familia inafanywa, kuna familia tunaiita ni familia ndogo. Familia ndogo. Alafu kuna familia nyingine tunaziita ni familia kubwa, yaani tunaziita extended family. Na hizi ni tunaziita small family. Ni familia ndogo ni ya baba, mama na mtoto. Lakini extended family tunaweka na jamaa na ukoo hapo, unakuwa ukoo mkubwa, hata wale watu wanaoishi katika familia ile husika. Sasa hii familia inayotajwa hapa ambayo mwanaume anatakiwa awe kiongozi ni familia ndogo. Ni familia ya baba, mama na mtoto. Kwa hiyo huyu mwanaume ndiye kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiambie wewe mwenyewe kuwa wewe ni kiongozi wa familia.
Kuna maswali tujiulize kabla hatujaenda kuangalia sasa huyu kiongozi wa familia anajijua kuwa ni kiongozi, na kama anajijua anaiongozaje taasisi aliyokabidhiwa. Tujiulize maswali machache kwanza. Sisi ni wanaume, na tunaposema wanaume ni kama sio kama wamegawanywa katika makundi mbalimbali. Mara kwa mara katika jamii msemo huwa wanaume inaeleweka mwanaume tayari ni mtu ambaye ana familia au ameshavuka kwenye ule umri wa utoto. Maana sasa hivi hatuitwi kijana mwanaume wala mtoto mwanaume, tunaitwa wanaume, maana tuko kwenye stage ile, tuna familia tayari. Ukioa halafu kapata mtoto, huyu mwanaume anabadilika na kuwa baba, anaitwa baba, anapata cheo ambacho jamii ya Kiafrika na jamii ya ulimwengu inatambua ni cheo kikubwa na cha heshima, baba, maana tayari una mtoto. Ukipata mjukuu unapata cheo kingine cha pili, unaitwa nani? Babu. Unaitwa babu. Sasa swali ni hili, mwanaume ni nani?
Sifa ni sifa fulani, kwa sababu hakuna anayezaa mwanaume, tunazaa wa kiume, wa kike au wa kiume. Kwa anapoitwa anasema atazaa mwanamume kwa maana ya sifa fulani inayoambatana, yaani anakuwa amevuka kwenye ile hali ya wa kiume, anakuwa kwenye hali fulani. Ni mtu wa jinsia, ni mtu yeyote wa jinsia ya kiume, lakini anakuwa na sifa fulani, mfano ni mwanaume, ni mume wa mtu, ni baba, ama ni mwanaume kwa sifa fulani. Mimi ndo ungekuwa mchango wangu.
Asante sana. Wewe ulikuwa unanyosha kwa ajili ya kikuza sauti? Nilifikiri utaka kuchangia. Asante sana. Labda nilitengeneze kwa namna nyingine, nilitengeneze swali vizuri. Inawezekana linawachanganya kutoa maana iliyokusudiwa. Kwa nini tunaitwa wanaume? Kwa nini tunaitwa wanaume wala si kwa jina jingine? Karibu.
Tunaitwa wanaume kwa sababu tuna jinsia ya kiume.
Tunaitwa wanaume kwa sababu tuna jinsia ya kiume. Unasikia? Angalau kumbe swali liko linaeleweka vizuri. Hilo ndo wazo lake. Na wazo lako? Wa baba hapo, leteni mawazo. Sisi ni wanaume. Sasa kwa nini tunaitwa wanaume? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaitwa wanaume kwa sababu tunaweza kutekeleza na kufanya wajibu wetu unaotuhusu katika familia.
Kwa hiyo mtu asiyetimiza wajibu wake katika familia sio mwanaume. Yaani ni wazo lake, na wazo lake liheshimiwe na watu wote. Hili ni swali la pili la mwalimu kwa jamaa. Ni wazo lake kabisa na liheshimiwe. Karibu.
Asante mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaitwa wanaume kwa sababu tunazalisha.
Mnazalisha. Na asiyezalisha sio mwanaume.
Kwa sababu yani zile sifa zinakuwa hana.
Kwa hiyo ni mtu gani sasa? Ni wazo lake liheshimiwe hilo. Nashukuru mmeanza kuzungumza. We njoo ukae huko karibu, we una halafu na mawazo nakaa nyuma kabisa mbali huko. Haya, endelea kabla jamaa hajafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazo langu ni hili hapa. Mimi ninavyofahamu Kwamba ukisema mwanaume maana yake ni awe mtoto aliyezaliwa wa kiume, wa jinsia ya kiume, huyo anaitwa mwanaume. Na tukirejea tu kwenye Biblia hii ilisema, tazama utazaa mtoto mwanaume. Hapa mimi ninavyojua kwamba mwanaume ni yule ambaye aliye na jinsia ya kiume. Na vile vile kuna wababa hapa, sisi tulioko humu ni wababa. Ukisema wanaume maana yake ni wote wale ambao walio na jinsia ya kiume.
Aha. Yaani umekwenda mbali, mwishoni umekamilisha kwa namna fulani. Endelea na wewe. Maana ndio kimekuleta hapo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante mwalimu, nami nipate kuchangia pointi. Tunaitwa wanaume kwa sababu tunatawala. Maana yake watoto na mwanamke wako chini yangu katika familia. Amen.
Kwa hiyo hicho ndo kinakufanya uitwe mwanaume. Kwa hiyo upo mwanaume kwa ajili ya kutawala. Kutawala familia. Na lazima uitawale tu. Asante sana. Asante sana. Mimi nishukuru kwa mawazo yenu. Nishukuru kwa mawazo yenu. Lakini sikiliza. Ukitaka kujibu kwa nini tunaitwa wanaume na kuna wengine wanaitwa wanawake. Yaani kuna makundi, yaani humu duniani kuna jinsi mbili na jinsia mbili. Kuna jinsi na jinsia. Ni hizo tu mbili, kike na kiume. Kinachotufanya tuitwe wanaume ni jinsia. Yaani tuna vitu vinavyoitwa kiume, vinaitwa uume, ndio unaotuitwa tuitwe kwa jina lile. Yaani kumbe hamuelewi. Yaani kila mtu hapo kwa jinsia yake ana uume, na kwa ujinsia wako huo ndio tunaochukua cheo, ingawa hatuutaji kwa mila na tamaduni wazi, lakini tunaitwa kwa jina ya huo tunaogopa kuutaja wazi. Labda sijaeleweka hapo. Hivi viungo vina heshima yake na viheshimiwe na watu wote, na havitajwi ovyo katika jamii, na vinaitwa ni viungo vya asili na vinatakiwa vitajwe mahali pasili. Lakini ajabu, tunaitwa kwa jinsia ya hivyo hivyo vinavyoitwa vya asili. Kwa tunaitwa wanaume kwa sababu sisi ni jinsi ya nini? Ya kiume. Basi kuna watu wanazaliwa ni jinsia mbili mchanganyiko, watu wa jinsi mbili. Yaani mtu mmoja ana jinsi mbili katika mwili wake, ana uume, ana uke. Uke unamfanya mtu aitwe mwanamke, uume inambidi mtu aitwe mwanaume. Sasa kuna wengine wana jinsi mbili, ana vyote hivyo. Kwa hiyo tunapoeleza habari za jinsia, hata hilo kundi huwa linawekwa. Ni kundi lililopo, lipo, lakini halifahamiki. Lipo, halijitangazi. Juzi juzi tu ndo niliona kuna mtu alijitangaza kabisa ni mtu wa jinsi mbili. Kuna yule mwanamichezo wa South Africa. Anaitwa nani mnikumbushe? Semenya, sijui Semenya. Ana jinsi mbili.
Ukimwangalia utafikiri huyu ni mwanamke, ukimwangalia utafikiri huyu ni mwanaume. Ana jinsi mbili na ni vigumu kumhukumu, na ana pale jinsia yake inapolalia sana anaenda kule kule. Kwa hiyo anaweza kuwa na viungo vyote viwili, lakini akapenda mambo ya kike. Maana yake jinsia yake atahesabika kwa wakike, lakini anazo mbili. Na jamii juzi tulikuwa, mwaka juzi tulikuwa na semina fulani Nairobi, walisema na hilo kundi mwisho litatambuliwa rasmi. Sasa ndo tukawa tunauliza litambuliwe kama walemavu au litambuliwe kama watu timamu? Wakasema watambuliwe kabisa kama ni watu wa heshima, ni jinsi mbili na ziheshimiwe, anazo zote mbili aheshimiwe. Kwa hiyo watakuwa ni watu wa katikati. Sasa ndo hasa wanawake walikuwa wanauliza maswali sana, sema sasa akitambuliwa kama mwanamke alafu akaja kwetu alafu yakaibuka ya mwanaume, nasema waheshimiwe tu. Kwa hiyo hali ni maswali mengine ambayo hayajibiki, lakini tunaitwa wanaume kwa sababu sisi tuna jinsi ya kiume. Lakini katika misemo ya kawaida mtu akisema ni mwanaume ni msemo unaoonyesha ya kwamba huyu mtu ni mtu makini, ni mtu anayefanya vitu kwa makini, kwa ubora, kwa ufanisi, kiasi ya kwamba hata wanawake kule mtu akifanya bora zaidi ni kama anaondolewa kwenye jinsi ya kike, anaambiwa wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume. Sasa inaaminika mwanaume katika jamii inayotuzunguka ni mtu anayeweza kufanya vitu vizuri, bora, kwa umakini. Na mtu anayefanya vitu hovyo hovyo, unaona jinsi anavyotaniwa. Anataniwaje? Anataniwa mtu anayefanya vitu hovyo hovyo. Unafanya mambo ya kike wewe, mbona unaleta mambo ya kike kike hapa? Lakini hiyo ni misemo tunayoitumia ambayo tumeirithi kutoka kwa mababa na mababa kuonesha ya kwamba mwanamke ni wa daraja la chini na mwanaume ni wa daraja la juu. Ndio maana katika Waefeso ndio mstari wetu wa leo. Mstari ule wa Waefeso unapotuambia sisi ni vichwa, unamaanisha nini? Nimesema unamaanisha wajibu, nafasi, uongozi tulio nao. Lakini na ndilo tunaloshughulika leo hilo, tukiangalia hiki kichwa kinachotajwa na maandiko kimepewa nafasi ya kichwa kufanya nini? Ni kuongoza. Unajua, cha kwanza cha kujiuliza, hakuna kichwa bila kiwiliwili, mpaka kiwe na viungo vingine ndipo kichwa kinafanya kazi. Kwa hiyo tunapoambiwa sisi ni vichwa, maana yake kichwa peke yake huo ni uongozi tu, lakini huwezi kufanya peke yako bila kushirikiana na viungo vingine vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini sasa kuambiwa sisi ni vichwa? Ni uongozi. Ndoa kama taasisi yenye mfumo na utaratibu, mwanaume amewekwa hapo kama kiongozi wa familia. Sasa kama amewekwa kama kiongozi, swali dogo la kujiuliza tunapokwenda kuangalia sisi kama viongozi, kiongozi ni nani? Ili tumwangalie. Sisi kuambiwa ni vichwa, ni uongozi. Sasa kiongozi ni nani? Wewe unafikirije kiongozi ni nani? Nini maana ya kiongozi? Kiongozi ni mtu Lakini nini maana ya kiongozi? Hebu naomba tena tuchangie hapa. Unavyoelewa nini maana ya kiongozi? Karibu.
Kiongozi naweza nikasema kwamba ni kioo au ni mwelekeza njia. Yaani yeye kazi yake ni kuelekeza njia sahihi mahali pa kupita, maana yake ndio yuko mstari wa mbele na
Kwa hiyo umesema kiongozi ni mwelekezaji.
ni mwelekezaji na ni mwongoza njia au ni kioo kinachotazamwa, watu wanajifunza kutoka kwake na wanafanya yale anayofanya kwa sababu yuko sahihi.
Asante sana, hilo ni wazo lake. Wazo la mwingine, kiongozi ni nini maana ya kiongozi? Kuna baba mmoja hapa. Karibu.
Asante. Mimi ninavyofahamu maana ya kiongozi, moja ni mtu ambaye anaongoza kundi, ina maana anawazidi uelewa, anakuwa na kitu
Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayeongoza kundi, mwenye uelewa unaozidi kundi.
sahihi kabisa. Lakini pia kiongozi ni mtu mwenye madaraka, mwenye amri, ambaye ana uwezo wa kutoa tuseme final say, yani atakachokisema
Yaani ndo kauli ya mwisho.
yani ndio top.
Asante sana. Yeye anasema umeniingizia vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni wazo lake.
Kiongozi niseme kwamba ni mwelekezaji, lakini pia ni mshauri. Kiongozi ndiyo mwamuzi pia, lazima awe na madaraka katika kuamrisha na kushauri. Asante.
Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyofahamu, kiongozi ni mtu ambaye anaelewa kule kundi linakotakiwa kwenda. Ni mtu ambaye ana idea au anafahamu, ana taarifa sahihi za kule ambako wale wanaoongoza wanatakiwa waende. Kwa hiyo yeye ndiye anajua wapi ni wapi, wapite wapi na wafanye nini ili wafike kule wanakotakiwa kwenda.
Ndio. Na kama haelewi hayo yote, maana yake
Hana sifa.
sio kiongozi.
Yeah.
Kama hana sifa hizo, sio kiongozi. Mwangalia, tusijifunge. Tunaambia sisi ni viongozi wa nini? Wa familia. Tunakwenda huko. Mimi nashukuru kwa pointi zenu mlizozieleza. Hebu mjipongeze kwa hilo. Lakini kiongozi, nilikuwa naangalia kuna tafsiri ya Mwingereza mmoja anaitwa Ordway. Kuna tafsiri ya Mwingereza mmoja anaitwa Ordway Teddy. Anasema hivi: uongozi ni shughuli ya kushawishi watu washiriki kwenye lengo wanaloliona kuwa linafaa. Mtafsiri mwingine anasema kiongozi ni mtu mwenye wajibu wa kuelekeza watu wengine katika kusema na kutenda, huku akitangulia mbele kama kielelezo au mfano. Tofautisha kati ya mtawala na kiongozi. Mtawala kazi yake ni kuamrisha jambo fulani lifanyike. Anaweza kaelekeza njia mtawala ya kwamba piteni hapa, lakini yeye haendi, anabaki pale. Huyo ni mtawala. Lakini kiongozi ni mtangulizi katika lile jema lililoonekana lifanywe. Kwa hiyo anaelekeza, anapata maono na kutoa directions, maelekezo, huku akitangulia yeye mwenyewe kama kielelezo na mfano. Huyo ndo kiongozi. Lakini ukifanya tofauti ni utawala. Tuelewe sisi hivi vyeo vilivyoko duniani, hivi vyeo vilivyoko duniani, si tunavielewa? Kuna mtu anaitwa afisa tawala. Na kuna mtu anaitwa afisa utumishi. Hivyo ni vyeo tofauti. Afisa utumishi ni kiongozi, lakini afisa tawala ni mtawala.
Yani kuonesha direction watu waende. Lakini afisa utumishi anaingia ndani na unakuta na yeye anawajibika katika mambo yale. Sasa sisi kama ni maafisa wa familia, sisi ni maafisa utumishi, sio maafisa tawala. Mwambie jirani yako, huyo mwanaume, we ni afisa utumishi bwana. Maana yake ni kiongozi. Kiongozi kwa maana hiyo tuliyoiona ya tafsiri ya Bwana Ted Ondre na tafsiri zingine, kumbe uongozi ni shughuli ya kushawishi watu washiriki kwenye lengo wanaloliona kuwa linafaa, na huku wewe mwenyewe ukiwa mtanguliaji na mtekelezaji. Kwa hiyo sisi kama vichwa vya familia, ni nafasi tuliyopewa kimaandiko ni uongozi. Na uongozi tuliopewa ni kupata maono na kuonesha njia, huku sisi wenyewe tukitangulia. Nilikuwa na check na nachunguza uongozi unaupana, nikaenda kwenye system mbalimbali za uongozi, nikapata dunia nzima kuna system mbili tu, yani kuna aina mbili tu ya uongozi. Ninazungumza hivyo kwa sababu sisi tumeona waende kwenye, yani waende wafike kwenye maono, au unawaongoza wengine waende kwenye maono, kwenye mtazamo wa maono au mafanikio yaliyoko mbele. Unaliongoza kundi waende. Kwa hiyo ni uongozi wa kuongoza wengine. Hiyo ni aina ya kwanza. Na hiyo aina ya kwanza ina vitu humo vingi vingi. Ndio unaona ya kwamba yani kuna uongozi wa kuongoza wengine, kuna system sasa, kanuni zinazotumika katika kuongoza wengine. Kuna kitu tunachokiita democratic law. Utawala wa kidemokrasia uko kwenye hii aina ya kwanza ya uongozi wa kuongoza wengine. Uongozi wa kidemokrasia, uongozi wa kidemokrasia, tuko kwenye aina kuu ya kwanza ya uongozi wa kuongoza wengine. Na humo uongozi wa kuongoza wengine ndio nimesema kuna aina ndogo ndogo humo. Kwanza ni uongozi wa kidemokrasia. Uongozi wa kidemokrasia unawekwa na watu kwa faida ya watu. Wewe kama kiongozi katika familia unatakiwa uongoze kwa faida ya watu. Tukisema faida ya watu, watu nao waongoza ni watu gani? Ni mke na nini? Na watoto. Hiyo nimesema niongelee hii familia ndogo, small family. Tuachane na extended family ambayo ni kubwa zaidi iliyopanuka. Lakini wanasema kwa Waafrika zaidi sisi ni extended family. Wazungu ndo wana ile ndogo. Kwa sababu sisi unakuta ukioa mama mkwe wako anaweza kuja kaishi kwako, na mama yake naye kuzaa kaja kwako, na mjomba au shangazi au binamu kaja kwako, sijui nani, wote wanakuja kwako. Sasa hii zimepanuka familia. Ndo familia nyingi za Kiafrika tuko hivyo. Na ndo maana sisi tuna baba mdogo, baba nani nani. Wazungu hao hawana vya baba mdogo. Wazungu wana baba tu, wengine wote ni maanko. Mzungu kimwambia huyu ni baba mdogo, wala hakuelewi, eti baba mkubwa, hakuelewi. Ana baba huyu mmoja tu, wengine wote ni ma-auntie Na maangu basi. Lakini kwa utamaduni wa Kiafrika tuna extended family, familia iliyopanuka. Sasa usishangae wewe ni kiongozi wa familia iliyopanuka. Sasa wewe kama kiongozi kwenye system ya kidemokrasia ambayo unawekwa na watu kwa faida ya watu, na uongozi wa kidemokrasia ni shirikishi. Unapata maono na kuyashirikisha kwa watawaliwa. Maana yake unapata maono, wazo, na wazo si lazima litoke kwako as a leader, linaweza kutoka popote, hata huku kwa watawaliwa, likaja kwa kiongozi. Kwa kuwa ni uongozi wa kidemokrasia, mnakaa pamoja, mnaliamua pamoja, mnalitengeneza pamoja na utekelezaji wa pamoja. Lakini vile vile kwenye uongozi huo huo wa kuongoza wengine kuna tunaoitwa dictatorship rule au dictatorship system, utawala wa kiimla, uongozi wa kiimla. Mimi nilikwenda Uganda. Kuna kozi moja nilikuwa nachukua Nairobi. Sasa ikanibidi nifanye utafiti fulani katika nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Ilinisaidia kuzijua hizi nchi zetu hizi. Uganda nilikwenda mkoa wa Mbarara, nikaenda mkoa wa Masaka na Kampala na maeneo mbalimbali. Sasa nikiwa Kampala katika kuongea na watu sasa, wakaniambia hivi, nilipokuwa nawauliza, kwa sababu ni masuala ya jamii, mnazungumza masuala ya kijamii, tukazungumza sasa mmoja wapo akasema habari za Idi Amin. Idi Amin Dada, akasema Idi Amin Dada tunamkumbuka. Yeye bwana alitujengea msikiti mkubwa. Nilifika kwenye msikiti wa Gaddafi, nilikwenda kabisa, niliuangalia. Na wakati wako ulikuwa husemi, lakini maendeleo yalikuwepo. Lakini sasa hivi tuko vizuri, unaweza kujieleza angalau kidogo. Angalau kidogo. Lakini wakati wa Idi Amin ilikuwa husemi, lakini maendeleo yalikuwa juu. Akaniambia unaona machumba yote tunayoyaona hapa Kampala yamejengwa kipindi cha Obote na Idi Amin. Kwa hiyo maendeleo yalikuwa juu, lakini kulikuwa husemi, kulikuwa hakuna uhuru. Sasa hivi angalau kidogo kuna uhuru na mambo mengine ya faida walioyaeleza. Lakini Amini anaingia kwenye uongozi wa kidikteta. Ni mtu ambaye mawazo yake kama kiongozi wa taifa hakushirikisha wengine. Nikasoma historia yake. Idi Amin amepata vyeo vyake. Siku moja akajiambia sema, mimi ni rais wa nchi, halafu mimi nina cheo cha mwisho. Kuna cheo cha mwisho alichojiita Field Marshal. Cheo cha mwisho kabisa cha kijeshi, lakini mimi sio mfalme. Akamwandikia barua Elizabeth Uingereza ya uchumba, sema na kuhitaji, nimekumisi na I love you, naomba uwe mke wangu, wewe kama malkia na mimi niwe mfalme. Ni Amini tu ndo kiliwahi kumwandikia bwana. Hiki kilikuwa matata kweli. Hiyo usiniulize alijibiwa nini sijui, lakini jibu kwa kuwa hakumuoa maana yake alitolewa nje. Kuwa ni uongozi sawa ulioleta maendeleo, watu wanasema sawa, watu wake wanasema sawa, lakini watu hawakuwa huru kuchangia mawazo na maono yao. Halafu katika uongozi huo huo wa kuongoza wengine, kuna uongozi unaitwa free rule au tunauita non-leadership rule.
Yaani ni uongozi holela. Uongozi holela. Kila mtu anafanya aonavyo machoni pake kuwa jema. Na ukisoma maandiko kuna wakati ambapo watu wakafanya yaliyokuwa mema machoni pao. Maana yake ni free rule, ni uongozi holela. Kila mtu anafanya aonavyo, hakuna msimamizi, hakuna msimamiwa. Sasa niulize swali, halafu lijaze. Wewe kama kiongozi wa familia unatumia sistimu gani? Tuko kwenye ule uongozi wa kuongoza wengine, ile aina ya kwanza tu ambayo ina vitu vidogo vidogo humo ndani. Kuna demokrasia, umewekwa na watu kwa faida ya watu, unashirikisha watu, unajadili, unaamua kwa pamoja, unatekeleza kwa pamoja. Halafu kuna uongozi wa kidikteta, ni uongozi unaoaamurisha, ni mmoja tu, ni kajogoo kamoja ndani ya familia ndo kanakowika. Majogoo mengine yanapigwa mweleka, hayawezi kusema. Majike ndo usiseme, lakini mambo yanaenda hivyo hivyo. Ina maana ni mtu mmoja mwenye maono na uamuzi wa mwisho. Kama mmoja aliyenipa tafsiri hapo ya kwamba kiongozi ni mtu mwenye sauti ya mwisho. Huyu hakuna mwingine. Halafu kuna uongozi holela. Kama vichwa, tunaziongozaje taasisi hizo tulizokabidhiwa? Tunaziongoza kwa faida ya watu tunaowaongoza? Tunashirikisha? Unajua nikuambie faida ya demokrasia na hasara yake. Faida ya demokrasia ni kwamba kwa sababu ni uongozi shirikishi, unazuia mafarakano, malumbano katika jamii inayoongozwa. Inawaunganisha kati ya kiongozi na muongozwa. Wanakaa pamoja, kwa hiyo wanaipeleka kirafiki, kindugu, kiupendo, kwa sababu wanapanga pamoja na kuamua pamoja. Kwa hiyo inazuia migogoro kati ya upande unaoongoza na upande unaoongozwa. Lakini udhaifu wake ni huu, unachelewesha maendeleo. Kwa sababu ili jambo lifanyike inategemeana na maamuzi ya wote au maamuzi ya wengi. Si demokrasia? Ukipeleka jambo tununue gari, mtoto akasema baba hapana, mimi naona tununue nyumba. Mke akasema hapana, mimi naona tufanye biashara ziongezeke. Hiyo ajenda lazima ikwame kwa uongozi wa kidemokrasia, kwa sababu mmegawanyika. Na mkiahirisha inaleta amani. Baadaye mtakapoafikiana mtafanya kitu cha maana nzuri zaidi, kwa sababu ni ya kidemokrasia. Unachelewesha lakini unahifadhi amani na mshikamano. Lakini uongozi wa kidikteta faida yake unawahi kufika kwenye maono yako, maana inategemea maono ya mtu huyu mmoja, wengine ni watekelezaji tu wa maono yake. Yaani akisema kesho ni kukwea mti, ni wote, hakuna mjadala ya kwamba mimi naona iwe saa 2, yeye ametaja saa 1 alfajiri ni kukwea mti. Usipokwea shauri yako. Kwa hiyo kwa usalama wako alfajiri unaenda kukwea mti. Hata kama haina maana, lakini aliyelisema ana nguvu zaidi ya wewe unayelitekeleza. Kwa hiyo uzuri wake mnawahi kufika kwenye maono, kwenye ndoto na maono aliyoyalenga. Lakini kwa mkiriti wengi wataumia, watavuja damu.
Nilikuwa naangalia ile reli ya Kigoma ile ilijengwa mwaka 1905. Pale imetandikwa. Sisi tunapita vijana vitukuu na vilembwe na vilembwekeza, tunafurahi sana, lakini ile reli imetandazwa juu ya damu za mababu zetu. Kuna tengeneza reli, piga nyundo huko, wanavunja mgongo, hakuna mazishi, hakuna nini, wanatupa hapo pembeni, fisi na wanyama wengine wanakula. Imejengwa kwa mkiritu, utake usitake. Wewe watu wanachimbishwa mtaro, wanaficha dhahabu, halafu mnafukia. Hao wote mliochimba na kuona dhahabu inazikwa, mnapigwa shaba. Asiwepo kuvujisha siri. Wewe ni uongo, mnawahi kufika kwenye maendeleo, lakini damu za wengi zitavuja. Lakini mnawahi, lakini kwa maumivu. Hakuna usalama, hakuna amani. Lakini uongozi holela hauna faida, una hasara tupu. Yaani kila mtu afanye aonavyo nafsini mwake, hiyo taasisi imekufa. Ukiona kila mtu katika familia anafanya aonavyo, hiyo taasisi imekufa. Hilo ndo jibu. Lakini swali linaendelea. Hiyo ya holela umeielewa, kidikteta umeelewa, kidemokrasia umeielewa. Unatumia kanuni gani ya uongozi katika familia yako? Wake zenu wakija niwaulize au niwafichie siri? Eti, unasemaje? Niwaulize hilo swali au ni tuyamalize sisi wenyewe hapa? Karibu ndugu yangu pale.
Sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hili swali kwanza nimefurahi sana kuhusiana na swala la dictatorship pamoja na democracy. Sababu kuu ni nini? Hizi familia kuna njia kuu mbili za kuziongoza: demokrasia kidogo na udikteta kidogo. Hauwezi kusogea mbele kama endapo usipotumia vitu hivi viwili. Kwa nini?
Sikiliza kwanza, unapojibu hoja sema wewe kama wewe, usiwasemee wengine ya kwamba mimi kama mimi lazima nitumie nusu na nusu huku, halafu nichanganye udikteta nichanganye na udemokrasia. Yaani wewe kama wewe, maana mwingine atasema baadaye.
Sawa mwalimu, lakini mimi najua wote wanatumia
Hujui. Hujui. Hata mimi sijui.
kwa
Sema wewe kwa nafsi yako, usiwasemee hao waheshimiwa, watajisemea.
sawa mwalimu, kwa sababu mimi najua kwamba kama ingekuwa hivyo kusingekuwa na viboko ndani ya familia.
Haipo, umeshaiona.
Mimi niseme tu kitu kimoja tu mwalimu.
Haya, asante.
Ni kweli kwa hili ambalo unalozungumzia mwalimu, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo kweli yanahitaji kulazimisha kwa maana ya mfumo ambao unaokuwepo, japo
Maiki
si sana mfumo ambao unaitwa mfumo dume, kwa sababu maamuzi ndani ya familia kuna baadhi ya mengine kweli mnaweza mkakaa mezani, baba, watoto na mama, mkafanya kwa labda mmepata pesa kwamba bwana, hii pesa tufanyie nini? Lakini pale ukiwauliza maswali, pesa iko mezani, au unawaeleza bwana, tumepata pesa kiasi fulani, ukiuliza pesa hii tufanyie nini, lakini kwa kutoka kila mmoja nini, kila mmoja mawazo yake, kama uliyozungumzia kwamba kila mmoja atazungumza, bwana mwingine tule pilau, Mwingine ninunue nguo, mwingine nifanye hivi. Lakini moja kwa moja wewe unaona labda kuna shida sehemu fulani, unasema bwana, hii pesa tunapeleka kwenye mifuko ya simenti. Moja kwa moja inaelekea kwenye mifuko ya simenti. Lakini baadaye watakuja kuona kwamba kumbe mzee alikuwa na akili sana. Lakini kuna baadhi ya mengine ambayo ukisemea kwamba ufate mawazo yao ambao baadhi ya mengine ambayo yanayotaka, ina maana unaweza ukajikuta unapiga mark time, kwa sababu saa zingine katika maendeleo inahitaji kweli maamuzi mengine ambayo inaonekana ni maamuzi ambayo tunasema maamuzi sahihi zaidi, kwa sababu wengi wanakuwa hawafikiri uongozi, hawafikiri kiongozi wa familia anasema nini. Naomba niishie hapo.
Haya, haya, asante sana. Huyo ni mfuasi wa mfumo fulani uliozoeleka duniani. Wewe unapingana na Beijing wewe. Yanasema atachanganya demokrasia nusu, dikteta nusu. Ukichanganya inazaa mfumo gani? Ukichanganya itazaa mfumo gani? Ni mawazo yake na yaheshimiwe na watu wote. Wewe unasemaje? Karibu.
Naona ule mfumo wa dikteta unaweza ukajifikisha mahali fulani, kwa sababu ukiangalia hata familia waliojaribu kuwapa kina mama uhuru, mara nyingi hata matokeo ya watoto hayawi mazuri, kwa sababu kuna vitu, kuna weakness fulani ambazo zinakuwa zinatokea.
Aha. Aha. Aha.
Lakini amri kidogo inasaidia. Ukisema kwamba watoto saa 12 wawe ndani, kitu kinaeleweka. Lakini hata mama akijaribu kutetea kidogo na yeye akapata dozi, ina maana kwa wiki ijayo vitu vinafanya nini? Vinaenda, kwa mtazamo wangu.
Kwa hiyo
Lakini ukijaribu kuonya, mama akazuia na wewe ukawa mpole, umefuata ile usawa kidogo, kwa upande wangu mimi inaleta shida.
wewe ni mfuasi wa udikteta.
Hapana, ni system, lakini.
Au jamani, mfuasi wa dictatorship.
Ya, nashukuru sana Mheshimiwa Mwalimu, nilikuwa na kusikiliza kwa umakini sana na aina ya uongozi, faida zake na aina ya madhara. Tuna katika jamii tunazoishi, hata katika ndoa zetu hizi, unaweza kukuta una mwanamke ambaye labda 90% anategemea mawazo yako. Yaani yeye unachomwambia maadamu ameshakuamini na ameshakupa moyo wako na anakuona maongozi yake yanaenda vizuri, yaani chochote unachomshirikisha na akishakuamini tu, ukimwambia nataka nifanye hivi, kwake haoni shida, anasema hamna shida. Kwa hiyo unakuta kwa mfumo ule na yenyewe unakuta mnaendelea vizuri na mambo hakuna shida. Lakini haka ka udikteta haka, unajua tuna familia zingine za ajabu sana. Unakuta ule udikteta si kwamba utamchapa ka kiboko, na wewe umeshaona jambo mbele kwamba lina faida, faida ipo kabisa unaiona. Sasa haka ka udikteta si kwamba utampiga ngumi wala ka fimbo, ni kweli mnashirikishana mawazo, lakini hapa katikati unagundua kwamba ukimweleza vinakuja hivi vinaenda hivi, mara vikwenda vikarudi, na unajua ni faida kabisa ya familia, ndugu mheshimiwa mwalimu, wala haina shida. Kwa hiyo unachokimwambia bwana, hili jambo tutafanya hivi na tutafanikiwa, kwa unaamua hivyo.
Kwa hiyo wewe mawazo yako ni kuchukua nusu huku na nusu huku.
Huku kwenye kaudikteta kama kuna karoborobo hivi tunachanganyia kwenye ndani yako.
Haya. Haya. Haya, asante sana.
Kwa sababu si kwamba ni kila siku ni udikteta. Kuna vitu vingine unaamua kama baba wa nyumba kulingana na faida ambayo ni faida ya familia.
Hebu nimpe upendeleo yule baba yangu yule mzee naye.
Asante, na mimi nitoe mawazo, lakini ni kwanza nikusahihishe wakati uliposema wamama waulize. Ukiwauliza tukiwepo na wao hawatakupa jibu sahihi, labda wakiwa peke yao ndipo watasema.
Niseme ukweli, mimi nina miaka 53 ya ndoa na nina wajukuu 61 na vitukuu 13, na huyu kijana ni mtoto wa mwisho niliyekaa naye.
Hongera sana.
Ukweli haupindiki. Ukitumia sehemu moja hamwendi. Na kwa nini tunaitwa wanaume? Lazima turufu ya mwanaume ionekane. Kwa hiyo hiyo kuchanganya iko pale pale, kwa sababu wale watoto na mama ni watu ambao wanataka vitu vya luxury haraka haraka. Sasa wewe kama mwanaume na wewe ni kichwa, hakiki ya kwamba turufu yako kidogo inakuwa juu, mambo yataenda. Asante.
Aha. Ye baba amesema unachanganya. Huyu yeye alisema unachukua moja tu ieleweke ili uwahi kwenye maono kupafika. Nashukuru sana. Sasa nimalizie ya tatu, alafu ni ya pili. Tulikuwa kwenye aina ya kwanza ya kuongoza wengine, ndo tumeona kuna udikteta, kuna demokrasia, alafu tuna holela. Tuna holela. Tunapojifunza mambo haya kama wanaume, uelewe nafasi yako ni ipi. Nafasi yako uliyoipewa pale ni ya muhimu sana. Ile ya pili sasa inaitwa uongozi wa kujiongoza mwenyewe. Aina ya kwanza ni uongozi wa kuongoza wengine kwenda kwenye ndoto za mafanikio, na aina ya pili ni uongozi wa kujiongoza mwenyewe kwenda kwenye ndoto za mafanikio. Uongozi wa kuongoza wengine sio mgumu sana kama uongozi wa kujiongoza mwenyewe. Uongozi wa kujiongoza mwenyewe ni uongozi wa kujinidhamisha, ni uongozi wa kujisahihisha wewe mwenyewe. Yaani ni hakuna naye, ni wewe mwenyewe ujikosoe, ujiwekee vema au kosa katika mfumo wa maisha wa jumla ulionayo wewe kama baba wa familia. Je, kwa sababu mmoja alisema ya kwamba wewe kama kioo, alitoa mfano wa kioo, najua ni yule jamaa nimekumbuka. Huu uongozi wa kujiongoza mwenyewe unahitaji nidhamu kubwa sana, kwa sababu wewe kama kioo cha familia, hata kabla hawajakukosoa, hawajakosoa mpango wako na maamuzi yako, unatakiwa ujikosoe mwenyewe, ujipe vema au kosa katika lile uliloliamua au lile linalotekelezwa. Na Bwana Yesu alitumia huu mfumo. Mnakumbuka siku moja aliwauliza wanafunzi ya kwamba watu huninena mimi ni nani? Alitaka ajue yanayomhusu yeye binafsi katika jamii inayomzunguka. Halafu katika majumuisho ya uongozi huo, Bwana Yesu ni mfano. Bwana Yesu alijua mengi kuliko mitume wake, wanafunzi wake, lakini hakuwahi kuwapuuza hata katika maono yao na mawazo yao. Aliwasahihisha kwa upendo tu mahali pale walipoonekana wanataka kwenda kando, akiwarejesha. Sina muda tu wa kusoma maandiko namna alivyotumia uongozi wake, Lakini katika Waefeso 5:25 ni mstari unaohusu Yesu na uongozi wake. Yeye kama kichwa cha kanisa alikuwa kiongozi mwenye akili na ujuzi mwingi kuliko mitume na wanafunzi wake wote.
Hata hivyo alikuwa mwenye upendo, shauku, huruma kwao. Hakuwa mkatili. Alisikiliza mawazo. Biblia inasema alijinyenyekesha. Sasa wewe na mimi wanaume tuijue nafasi yetu, ni ya muhimu sana. Sisi, Biblia inasisitiza sisi ni viongozi, sisi sio watawala. Na kiongozi yeyote yule lazima awe na uhusiano, yani maana hakuna kiongozi bila muongozwa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.